Katika jamii nyingi vijana wamekuwa wakikumbana na changamoto za ajira, kipato na fursa za kujikwamua kiuchumi. Lakini kupitia mradi huu wa BORESHA Maisha ya Vijana ambao kutoka TYC kwa ufadhili wa We Effect, hali imebadilika na vijana waliopitia mafunzo wanasimulia jinsi walivyonufaika na mradi huu.
Naitwa Fatuma Juma Njama, ni kijana mnufaika wa mradi wa BORESHA Maisha ya Vijana uliopo chini ya Tanzania Youth Coalition, shirika ambalo lisiokuwa la kiserikali likidhaminiwa na We Effect. Katika kikundi chetu tunajihusisha na shughuli mbalimbali za ujasiriamali ikiwemo kilimo pamoja na uongezaji thamani wa bidhaa. Kupitia mafunzo mbalimbali ambayo tumeyapata kutoka katika shirika la Tanzania Youth Coalition, tumefundishwa mambo mbalimbali yanayohusu mambo ya ujasiriamali na uongezaji thamani wa bidhaa. Kabla ya mradi tulikuwa tunajihusisha na kilimo moja kwa moja, lakini baada ya kupata mafunzo kutoka mradi huu wa BORESHA Maisha ya Vijana kupitia Tanzania Youth Coalition, tumeweza kujikita zaidi kwenye kuongeza thamani na sio kulima peke yake. So kabisa tulikuwa tukishalima kama wanakikundi tunawauzia sasa ambao walikuwa wanafanya uchakataji, hiyo processing, kabla sisi hatujajua ni namna gani tunaweza tukaongezea thamani bidhaa ambayo tulikuwa tunailima moja kwa moja. Kwa hiyo baada ya kupata nafasi ya kuhudhuria mafunzo mbalimbali ambayo yalikuwa yanatolewa na Tanzania Youth Coalition kupitia mradi huu wa BORESHA Maisha ya Vijana, tukapata ujuzi zaidi ambao tukaweza kuona kwamba si tu kulima peke yake, bali tunaweza tukaongeza thamani kupitia lile zao ambalo tunaliproduce. Hapana, ila ni fursa ambazo zilikuwa zinatangazwa moja kwa moja kupitia website zao za Tanzania Youth Coalition. Huwa wanaweka posti kuhusu, kwa sababu ni shirika ambalo linadili na vijana. Kwa hiyo kupitia website zao tunaona fursa mbalimbali, tunaomba, tukipata nafasi ya kushiriki katika mafunzo ndio tunapata fursa hizo za kujua ni kitu gani kipo katika sekta ya kilimo, kitu gani kinahitajika tukiwa kama vijana, ni fursa gani tupambane nazo ili kufikia malengo ambayo tunakuwa tumejiwekea. Kwanza kabisa ni ujuzi ambao niko nao kwa sasa, kwa sababu mwanzo sikuwa najua kwamba kutoka kwenye karanga kunaweza kukaproduce kitu kingine ambacho kinaweza kikawa na thamani zaidi na kukaa kwa muda mrefu kuliko na karanga zenyewe zikiwa zimetoka shambani. Kwa hiyo nilikuwa naongeza kwa sasa hivi kwamba naongeza thamani ya zao la karanga, hivyo inanirahisishia zaidi kupata kipato kikubwa zaidi kuliko na kuliuza zao la karanga kama karanga. Kwanza kabisa tunafanya uchambuzi wa zile karanga, kwa sababu unapotengeneza peanut butter unatakiwa uzingatie ni aina gani ya karanga utazitumia kutengeneza paste yako. Kwa hiyo tunazisort out kwa grade tofauti. Tunatengeneza karanga zile nyeupe ndogo ndogo kwa sababu ndo zinakuwa na testi nzuri kwa hiyo karanga ya kusaga. Kwa hiyo huwa tunazichambua, tunakaanga kwa kiwango ambacho tunahitaji, then tunasaga. After kusaga ndo tunakuwa tunafanya packaging na kupeleka katika sehemu ambazo tunakuwa tunapeleka. Kama kumeninufaisha sana kwa sababu ni fursa nyingine ambayo nimeipata baada ya kupata mafunzo kupitia mafunzo ya ujasiriamali kupitia mradi huu wa BORESHA Maisha ya Vijana. Pili, pia imeniongezea wigo wa kupata wateja kwa sababu huwa tunapata fursa za kwenda kwenye maonyesho mbalimbali kupitia pia mradi huo huo. Kwa hiyo ni wigo mpana, wamenitengenezea njia ambayo kwa sasa natembea katika njia hiyo.
Kupata fursa hii kupitia nini?
Fursa ziko nyingi, ila namna ya kuzifikia fursa, hapo ndo tunapokuja kusema kwamba ukiwa kama kijana unatakiwa kwanza ujue unaanzia katika ngazi gani. Hawa watu wa mashirika mara nyingi huwa wanaanzia kwenye ngazi za kata. Kwa hiyo ukiwa kama kijana ambaye unatafuta fursa, lazima kwanza uwe na uhusiano mzuri na ofisi za serikali za kata, kuanzia ngazi yako, kujua kuna fursa gani, kuna watu gani, wanafanya nini na nini, ili ujue. Kwa hiyo sio tu lazima kwenye social network, lakini pia unaweza ukawauliza vijana wenzio nini wanafanya, wanajihusisha vipi. Hiyo pia ni fursa nyingine ambayo unaweza ukaijua.
Haya, turudi sasa nini?
Kwa sasa vijana tuchangamke, tuamke. Katika sekta ya kilimo kuna fursa nyingi sana.
Sio lazima wote tulime moja kwa moja shambani, lakini tunaweza tukajikita zaidi katika kuongeza thamani bidhaa kama sisi katika kikundi chetu cha Dodoma Youth Resource Group tunavyofanya, tunaongeza thamani.
Kwa majina naitwa Ramadhani Isa Ramadhani, kutokea katika kikundi cha Dodoma Youth Resource Group. Ni mnufaika wa mradi wa BORESHA Maisha Vijana chini ya udhamini wa Tanzania Youth Coalition TYC, wanadhaminiwa na WeEffect. Asante. Siku moja ni katika pita pita ya mitandao nikawa nimekutana na website ya Tanzania Youth Coalition wakiwa wanatangaza fursa za vijana kuhusu vikundi na kuhusu vikundi na kuhusu vikundi. Nikawa nimevutiwa, nikatafuta taarifa. Baada ya kutafuta taarifa, nikawa nimeshaingia moja kwa moja kwenye mafunzo. Baada ya kuingia kwenye mafunzo, vitu vingi ambavyo nimejifunza ni kuhusu kuongeza thamani, kuhusu mazao ninayolima. Mfano nilikuwa nalima alizeti, nalima, nikishalima natoa shambani, nikishavuna napeleka kwenda kuuza, tofauti na sasa hivi. Mara nyingi kabla ya hapo tulikuwa tunapata semina kama vijana, kwa sababu wengi wao ikiwemo na mimi mojawapo tulikuwa hatuna elimu ya kutosha kuhusu kilimo na uongezaji thamani. Ilichukua ni mwezi mmoja kwa sababu ilikuwa ni ngumu kwanza kuamini kuhusu kutoka kuuza zao lenyewe kama lenyewe na kwenda kuongeza thamani na kujua kwamba sasa hapa naongeza thamani kuhusu bidhaa yangu na kujiongezea kipato pia. Kwanza vijana sasa hivi nawapa ushuhuda kuhusu kile nilichokipata, kuhusu sababu sasa hivi tunatoa alizeti shambani, tunapeleka mashineni, inachujwa. Baada ya kuchujwa tunafanya packaging, tushafanya packaging, wateja tunawapelekea bidhaa ikiwa safi na inayodumu kwa muda mrefu, tofauti na zao likiwa kama alizeti vile vile na kwenda kulihifadhi. Kuna faida nyingi, lakini mojawapo kwanza kujiongezea kipato na bidhaa kuwa na ubora zaidi. Wajaribu kutafuta taarifa sahihi hususa kwenye mitandao, wasikae wakawa wanatumia mitandao vibaya. Mimi nafikiri ni hivyo. Pia serikali za mitaa zipo, wanaweza wakawa wanatembelea kupata taarifa sahihi. Na kingine, wasikae wakasubiri ajira tu, kwa sababu shambani sasa hivi ndo pamesha noga. Wanafikiri kilimo sasa hivi vijana kama vijana tunawezeshwa, kuna nyenzo ziko bora zaidi kuhusu kilimo, wakaongeza thamani, wakafika sehemu walipo, wakatimiza ndoto zao. Na Tanzania Youth Coalition wanatoa mafunzo yao ni bure kabisa, hawachaji hata shilingi 100. Ya, inawezekana kwa sababu natolea mfano mdogo kwenye mahindi. Sasa hivi watu wengi zamani walikuwa wanaenda kwenda kununua mahindi, na kuuza hivyo hivyo, mfano kama kwa wale wachuuzi wadogo wadogo. Lakini sasa hivi kwa yule mtu ambaye analima au ananunua, anaweza akapeleka mashineni, akasaga, akafanya packaging za unga ule wa ugali na akapeleka masokoni kwenda kusambaza. Nachoambia kwa sasa hivi wasikae vijiweni wakawa na zurura na kupiga porojo ambazo hazina maana, wafanye kazi, pia kilimo kinalipa.
Naye meneja mradi wa BORESHA Maisha ya Vijana kutoka TYC hapa anaeleza jinsi mradi huo ulivyofanikiwa kuwafikia vijana na kuwanufaisha.
Na nataka kuzungumzia specific mradi wa BORESHA Maisha ya Vijana. Ni kama jina lake lilivyo, mradi huu lengo lake kubwa ni kuhakikisha kwamba inaongeza thamani ya maisha ya vijana, haswa katika shughuli ambazo vijana wanafanya, kilimo, ujasiriamali, ufugaji na kadhalika. Na mradi huu tunafanya katika mikoa takriban minne: Kilimanjaro, Mwanza, Iringa na Dodoma. Na kufikia sasa mradi huu wa BORESHA Maisha ya Vijana tumewezesha takribani vijana zaidi ya 1000 katika mikoa yote minne, ambako tumewezesha katika maeneo tofauti tofauti, ikiwemo kuwaunganisha na masoko, lakini pia kuhakikisha kwamba tunawafundisha namna ya kuongeza thamani ya shughuli wanazozifanya, kama ni kilimo, kama ni ujasiriamali na kadhalika. Tumewaunganisha na masoko mbalimbali ndani na nje ya mikoa yao husika.
Kwa hiyo haya ni moja kati ya mafanikio makubwa ambayo tumeweza kuyafikia ndani ya mradi huu wa Boresha Maisha ya Vijana. Sambamba na hilo, tumeweza kutengeneza vikundi vya vijana vya kuweka na kukopa, kwa sababu kama unavyojua kumekuwa na changamoto kubwa ya vijana kuweza kupata mikopo katika taasisi mbalimbali za mikopo ikiwemo benki na kadhalika. Kwa hiyo tukaona njia pekee nzuri kwa wao kuweza kupata rasilimali fedha ikiwemo pamoja na kuanzisha vikundi hivi vya kuweka na kukopa, ambapo sasa kupitia vikundi hivi wana uwezo wa kujikopesha na kulipa katika vikundi vyao kwa riba ambayo ni ndogo na wanayoweza kuimudu. Kwa hiyo haya ni baadhi ya mafanikio ambayo tumeweza kufikia katika mradi huu wa Boresha Maisha ya Vijana ambao unafadhiliwa na wenzetu We Effect katika mikoa yote hii minne. Na ni mradi ambao pia umeweza kuwakutanisha vijana na vijana wengine kwa kupitia shughuli mbalimbali za mradi huu kama vile maonyesho ya Sabasaba, kama vile National Youth Week ambayo huwa inafanyika kila mwaka, shughuli kama vile za nane nane na kadhalika. Kwa hiyo vijana wameweza kukutana na wajasiriamali wengine na kuweza kujifunza, kubadilishana mawazo, kubadilishana taarifa na vitu kama hivyo.